Wakati mkuu wa machifu nchini akitarajia kufanya ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani Mara, ambaye ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, machifu wa mkoa wa Mara wamekutana na kueleza furaha yao juu ya kutembelewa na chifu mkuu wa machifu wote, Chifu Hangaya, na kuwataka wananchi kuacha mtazamo wa kuwaona wao wana imani za kishirikina.
Baada ya kupokea taarifa za ujio wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kama mnavyojua, yeye ndiye mkuu wa machifu Tanzania kwa jina la Chifu Hangaya. Ujio wake kama mkuu wa nchi na ujio wake kama chifu ni mara ya kwanza katika mkoa wetu. Na sisi kama machifu ambao tunatambua kwamba yeye ndiye chifu mkuu, nasi tunajipanga kumpokea kiongozi wetu tukiwa na neno la kusema. Lakini zaidi ya kusema ni kwamba tupate fursa ya kumpongeza kwanza kwa kazi nzuri anayoifanya, ambayo amekwisha kuifanya na ambayo anaendelea kuifanya. Lakini pia tumpongeze kwa kubali kuwa mmoja tena kiongozi wa machifu hapa nchini.
Rais wetu ambaye ni kiongozi wa machifu wakubwa kuja mkoa wa Mara, tunamkaribisha kwa sababu ni chifu mwenzetu, alafu tunamkaribisha kwa sababu ni rais wa nchi. Tumepata bahati sana kwamba ametembelea mkoa wetu. Kwa hiyo kauli ni kwamba tunamkaribisha, tunampenda na tutaendelea kushirikiana naye na kumtetea kwa nguvu ya aina yoyote, mbali na hao wanaovumisha kwenye mitandao kwamba wachifu ni wachawi. Chifu Wanzagi ameongea, chifu ni wachawi, chifu anaabudu miti. Uchifu umekuwepo tangu enzi za dunia kuumbwa. Kama mnakumbuka, tukienda hata katika Biblia, Waisraeli walidai wawe na mfalme na chifu, mfalme wao, mpaka Mungu akamteua Sauli. Sauli nani? Sauli. Na hapo hapo uchifu ukaanza. Kila kabila lilikuwa na mataifa yao, yalikuwa na wafalme na machifu. Sisi ni viongozi machifu wa sehemu ya kabila fulani, ulikuwepo. Sio kweli kwamba tunaabudu. Tuna machifu katika mkoa wa Mara, tuna maprofesa wasomi. Kwa mfano kama chifu wa Majita, Profesa Majinge, chifu Wanzagi hapo Wazanaki, ni kiongozi safi, halafu ni askofu. Sidhani kama askofu anaweza kuabudu miti au kuwa mshirikina. Machifu walikuwepo. Tuna machifu wengi kama wachifu Shaka, wachifu Mkwawa, wachifu nani huyu nani hii wa Tabora huyu Milambo, Chifu Isike, Tume chifu katika mkoa wa Mara, Chifu Makongoro alikuwa mmoja wa machifu mashujaa, Chifu Wanzagi, unasikia Chifu Nyerere Burito, walikuwa ni machifu. Chifu Odemba kule Tarime kule, hao watu walikuwa ni viongozi ambao wanavuta watu. Sasa kauli yetu tunakemea mauaji na tunaomba tushirikiane na serikali, tuwe na uwezo wa kuishauri serikali ni kushirikiana na maofisa. Sasa hivi wakuu wa wilaya hawatutambui. Hawatutambui kwamba wanasema kuna chifu, chifu ni nani? Chifu ana kazi gani? Juzi kwenye mtandao imetoka eti uchifu ulifutwa. Uchifu hakufutwa kama alivyoeleza Chifu Wanzagi, ulikuwepo ila haukuwa walicho serikali ilichofanya iliondoa yale mamlaka yaliyokuwa zamani, lakini mamlaka yakabaki ya kupatanisha, kusikiliza matatizo ya watu, kushauri matatizo ya watu, kuleta ili watu waendelee. Lakini sasa hayo watawala waliokuja, hao vijana tunaoletewa, wanavuruga, wanaona kama tunawaingilia kazi yao, lakini ilikuwepo toka zamani. Tulikuwa na madisi hata wakati wa ukoloni,